Lakini pia nasimamia chuo kingine cha afya kinaitwa Sunrise Health Institute of Health Science. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Albert Chalamila na viongozi wote wa kanisa, waalikwa, mabibi na mabwana, nimepewa dakika 2, naomba niwe mwaminifu. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa maelezo kidogo kuhusiana na taasisi zetu hizi mbili. Tunamshukuru Mungu kwamba tuna taasisi ile ambayo taasisi ile ilianza pia kwa ajili ya maono ya Kanisa la Uinjilisti Tanzania chini ya usimamizi wa Mchungaji Marcus Lena. Katika taasisi zetu hizo mbili tunamshukuru Mungu ametujalia kupata kozi 6 ambazo ziko sasa zimeanza masomo na wanafunzi wameendelea kuripoti. Katika taasisi hizi mbili tunatoa mafunzo ya nursing and midwifery au uuguzi na ukunga kwa muda wa miaka 3, lakini upgrading mwaka mmoja. Lakini pia tunatoa mafunzo ya medical laboratory ambao ni certificate, lakini tunategemea mwezi wa pili tutatunukiwa diploma. Kwa tutatoa diploma ya medical laboratory miaka 3, lakini pia upgrading mwaka mmoja. Kozi nyingine ni clinical medicine au afisa tabibu, nayo pia tunaitoa pale kwa muda wa miaka 3 ambayo nayo ni level ya diploma, lakini pia upgrading mwaka mmoja. Lakini pia tunatoa kozi ya social work ambayo nayo pia ni miaka 3 ambayo ni diploma, lakini pia upgrading mwaka mmoja. Wale waliosoma community health wanakuja kuendelea mwaka wa pili na watatu, then watapata diploma. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu tumetunukiwa mwaka huu pale Sunrise Health Institute tumepata kozi ya pharmaceutical science ambayo mpaka sasa wanafunzi wameendelea kuripoti. Kwa hiyo ukienda pale Sunrise utakuta wanafunzi wasiopungua 80 ambao tumeshapewa na Wizara ya Afya na masomo yamekwenda kuanza. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwamba mpaka mwaka jana mwezi wa 8 chuo chetu kilikuwa kina wanafunzi 94 ambayo ilikuwa ni scarcity kubwa sana. Lakini tumefanya efforts ambazo Mungu ametuwezesha mpaka sasa ninapotamka tuna wanafunzi 726 ambao ni wanafunzi wengi wa kutosha, mpaka imefika mahali sasa hata tunakuta sasa nafasi haitoshi. Na nakumbuka mkuu wa mkoa alikuja last time, tulifikisha pale Sunrise mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kuthibitisha kwamba chuo kile kimeanza na wanafunzi ni wengi. Wizara ya Afya pamoja na NACTE waliona tunafaa kupata hizo kozi na zinaendelea vizuri. Na ndugu mkuu wa mkoa anakuthibitishia kwamba chuo chetu kinaendelea vizuri sana na tumeendelea kupata wanafunzi wengi mpaka sasa hivi. Wengine sasa tunawaambia hapana, labda mpaka mwaka kesho. Na hivi ninavyoongea wanafunzi wengi wameanza kuomba tena kwa ajili ya mwezi Machi, na naamini mpaka ifike mwezi wa 12 nafasi zitakuwa zimejaa. Niwakaribishe wote, una ndugu jamaa rafiki, naomba umlete pale. Lakini tuna kozi moja nzuri sana ambayo tunachukua wanafunzi hata mpaka darasa la 7, inaitwa Laboratory Industry, na wenyewe pia wanasoma miaka 3. Naomba niwakaribishe sana, karibuni na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana jamani.
Mimi nawashukuru sana Kanisa la Uinjilisti Tanzania kwa hapa kwetu Mbeya, chini ya mshauri wetu, lakini zaidi chini hasa hasa ya mwenyekiti wetu Mzee Sanga. Hebu naomba tumpigie makofi sana Mzee Sanga kwa kazi nzuri. Nimefarijika sana na successful story moja ambayo ameieleza dada yetu hapa kuhusiana na ongezeko la wanafunzi kutoka 94 mwaka wa jana na mpaka leo tunazungumzia karibu 700. Hebu tupige makofi kwa hili. Ongezeko la namna hiyo, hakuna siri nyingine zaidi ya kuwa na uongozi uliosimama imara. Na hii ni ishara kwamba uongozi umesimama vizuri, na mwisho wa siku tutapata taasisi ambayo itakuwa vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Mzee Lena amezungumzia miaka 50 na zaidi ya uwepo wake hapa kwetu nchini. Mimi wakati yeye anafika mwaka 70 nilikuwa hata sipo kwenye orodha ya watakaozaliwa, wala sikuwa kwenye hata maombi ya watakaozaliwa. Hata mama yangu mzazi hakuwa kwenye orodha ya watakaoolewa. Sasa unaweza ukaona kama tunasema tukienda miaka 50 kabla, Lakini mpaka leo bado ame maintain kitu ambacho mzazi wake alikifanya kwa watu ambao wanahitimu. Maana yake ni kwamba tunaohitimu na sisi ambao tuko kwenye taasisi hii tuna kazi kubwa ya kuifanya ili kuhakikisha sustainability ya taasisi inakuwepo leo hadi kesho. Ni aibu sana unapokuwa ulisoma kwenye chuo au taasisi ambayo ilikwisha kufa, na hata wakikwambia nenda kalete cheti, hauna tena wa kumuuliza kwa sababu hakuna mkuu wa chuo, mkuu wa shule wala nani. Kwa hiyo uhai huu wa taasisi hizi unatupatia uweni kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuendeleza yale mazuri ambayo wenzetu wameyaanzisha. Kuna tabia mbaya ambayo ilitaka kujiinua hapa nyuma kidogo, ya kuona kwamba kwa kuwa hii ni taasisi basi tuimalize tu, tuhamishie fedha majumbani kwetu. Mimi ukitaka kuelewa kwamba ni mfupi zaidi, njoo nitanie kwenye shughuli za kazi.
Mkuu wa mkoa, kwanza nikupongeze kabisa kwa sababu kusemea Mwakipesile sina ndio hapa hapa, kwa namna ulivyotuliza mkoa wetu wa Mbeya kwamba uko salama na unazidi kuwa salama.
Makofi jamani, makofi. Safi kabisa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya, pia nikushukuru kwa kusimamia uchaguzi kwa mkoa wetu wa Mbeya. Mungu akubariki sana.
Makofi jamani, makofi.
Kama nilivyosema, mimi kama mratibu siko kichama, lakini unaposimama kiongozi lazima panapotokea na amani uiseme amani inayotokea.
Wewe ni kiongozi kabisa.
Nimpongeze kwako mkuu wa wilaya ya Pontinika ambaye tulikuwa bega kwa bega katika wilaya yangu na kwenye tumepita kwa kishindo. Mungu akubariki sana.
Haya, makofi mengi kwa ajili ya shukrani hizo.
Mkuu wa mkoa, nakumbuka kuna matani ulisema nikisimama katikati huko awepo ndaki huko Mwakipesile ndipo napojua mimi ni mfupi. Lakini msinionee kwa sababu ya hao watu napoonekana ni mfupi, mimi ni mrefu, naendelea kuagiza ili maendeleo yaendelee kufanyika. Mungu akubariki sana.
Ya wahitimu katika chuo cha ufundi Mbalizi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote, kwa heshima kubwa kipekee tunapenda kuchukua nafasi ya kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyojidhihirisha kwetu kwa kutulinda na kutupa afya njema tangu tumejiunga rasmi na chuo hiki mpaka kufika siku hii ya leo ambayo tunahitimisha mafunzo yetu. Ni kwa neema tu. Vile vile tunashukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuacha shughuli zingine zote kwa kuthamini sisi. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunatoa shukrani nyingi sana kwa kamati kuu ya Kanisa Uinjilisti Tanzania, ushauri wa kanisa na mkurugenzi wa miradi, bodi ya chuo cha ufundi Mbalizi, wachungaji wote waliotulea kiroho na kimwili, wazazi au walezi wote na wafanyakazi wote wa chuo kwa jitihada zote nzuri na nzito wanazozifanya ili kuhakikisha chuo kinasimama imara.
Kwao.
Kwa kweli kwa ujumla vijana wangu wanahitimu. Cha kuwaasa zaidi ni kama mkuu wa mkoa alivyoeleza pale ndani. Neno zaidi ni kwenda kufanya kazi kwa bidii na kujibidisha kama jinsi mkuu wa mkoa alivyowaelekeza pale ndani kwamba mnapoenda huko nje, tafadhali naomba mkafanye kazi mlioiendea huko nje, sio ukafanye vitu vingine ambavyo tofauti na jinsi ulivyojifunza mahali hapa.
Nadhani wamefuzu kiasi cha kutosha katika soko la ajira, hasa hili soko la ushindani.
Naam, yani nina uhakika kabisa wamefuzu katika soko hili la ushindani. Na soko la ushindani linakujeje? Ni pale Rais wetu Magufuli alivyosema, lazima ukajibidishe kufungua viwanda. Usitegemee sana serikali kwamba itakuajiri. Kujiajiri ni wewe mwenyewe kama rais wetu alivyosema. Pale unapopata masomo yako vizuri, basi jitahidi kwenda kufungua Kile ambacho ulichojifunza. Otherwise, kama mkuu wa mkoa alivyosema, kama ulijifunza hicho, usiende kujifunza kingine tofauti na ile uliopata pale chuoni. Nafikiri kwa hapo vijana wetu wengi wamesikia usia wa baba mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Wajaribu kuweka vitu walivyopewa na mshauri wetu Lena, wavitunze, kwa sababu hiyo ndio silaha yao kwa maisha yao ya baadaye. Wengi wao kama mkuu wa mkoa alivyoelezea pale, wakitoka tu pale ndani, basi wanaenda kwanza kuviuza hivi vyombo, na bila kwenda kuvifikisha kwa wazazi, kuwaonyesha kwamba mzazi, kwa kile ulichonifundisha na kunisomesha, tumepata hizi nyenzo kwa ajili ya kuandaa maisha yetu ya baadaye na kizazi chetu kinachokuja. Nafikiri kwa hilo, ndugu mheshimiwa, sina zaidi ya hilo. Tunawashukuru tu kwa kuja kwenu hapa Chuo cha Ufundi Mbalizi kwa ajili ya kujumuika nasi katika sherehe hii graduation ya kuaga vijana wetu. Asante sana.